Kujaza ili tuta. Mara ya kwanza ilikuwa tunanyanyua kule mwishoni mita 5 huku ili tuweze kukata karibu mita 2, lakini tulipokuja zoezi la kutaka kuanza kukata tulikutana na mwamba, jiwe hapa chini, tuna jiwe kabisa. Tukaangalia gharama za ule mwamba kwamba tukate huku huku tujaze, tukaona kubwa, tukakimbilia kujaza huku mita 2 zaidi ili kupunguza cost. Ina maana huku tunakata kidogo. Kwa hiyo ndio maana utaangalia pasendi ya kazi ni asilimia 45, lakini kazi iliyobaki ni ndogo kompia na hiyo. Maana hili tuta lote lilikuwa linatakiwa lijazwe. Kwa hiyo hapa tulipofika sasa hivi tuko kwenye tabaka la jiwe lililosagwa. Jiwe letu lililosagwa limezuiwa na hii gari hapo, ambalo lenyewe linasagwa toka Ndolela, linasombwa kuletwa hapa. Kwa hiyo hapa juu ndio jiwe lililosagwa tayari limeshagongwa. Kwa upande wa kule tumeshaanza kuweka na lami, ile lami ya kwanza prime coat tumeanza kuiweka kule mwanzoni. Kwa hiyo baada ya hapa kinachofuata sisi ni kuweka lami, tabaka la lami lenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kama hali ya hewa itaturuhusu Januari hii mpaka mwishoni tukawa tumeshaanza kuweka lami, kwa sababu lami tunayo tayari, kokoto tunazo tayari, mashine zote zipo. Kwa hiyo kazi yetu iliyobaki sisi ni kuweka hii lami, kwa sababu tumegawa uwanja katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba ndege lazima iendelee kutua, ile ndogo Auric inaendelea kutua kipande kile kule ambacho chenyewe tulikiacha. Mkataba unasemaje? Uwanja unajengwa, lakini ndege lazima ziendelee kutua. Kwa hiyo tukimaliza hapa sasa, tukishaweka lami na kuweka alama zote, ndege tunaihamishia upande huu, tunajenga barabara ya kutufikisha sisi kwenye terminal building ya zamani kule, ili ndege ikifika hapa watu wanashuka, na ndege ikifika hapa inaenda moja kwa moja kule kwa ajili ya abiria. Wakati huo kwenye ujenzi wa kwetu sisi tuna jengo la powerhouse lile kule jeupe kwa ajili ya umeme. Umeme wote ukija, kuna nguzo ziko kule, ukija unaingilia kwenye lile jengo, na huku kote kunakuwa control na kutoka kwenye lile jengo. Tulikuwa tunaongea kuhusu temporary terminal building ile pale, ile tulikuwa tunajenga kwa sababu tulikuwa, nirudi nyuma kidogo. Huu mradi wakati unakuwa designed ni kwamba tulikuwa tunatakiwa kuwe na a permanent terminal building. Baada ya kuona mradi unachelewa, mradi mzima, wizara ikagawa, ikasema hela tulizo nazo tuanze kwa runway, lakini runway bila terminal building ndio hii hapa. Sasa kwa sababu tulikuwa hatuna hela ya permanent terminal building, sisi tukasemaje, okay, kwa sababu kuna hela ambazo zimetengwa kwa ajili ya kujenga majengo ya wahandisi wanaosimamia mradi, sisi tukatoa ile hela ya kujenga majengo ya wahandisi wanaosimamia mradi, tukasema sisi tujenge terminal building, kwa sababu tulikuwa hatujui ni lini tutapata hela za permanent terminal building. Ndio jambo lilivyokuwa. Lakini wakati tunaendelea, World Bank walikuja wakakuta tayari sisi tunaendelea na hili zoezi, wakasema sasa wao wanakuja kujenga a permanent terminal building. Lakini wakati huo sisi tumeshafika, tumeshaezeka na kuwezeka, tukawa tunajadiliana tu sasa litatumikaje. Watu wenzetu wa viwanja vya ndege wakaweka utaratibu jinsi watakavyolitumia lile jengo. Ina maana lile jengo litatumika kwa kazi nyingine za viwanja vya ndege.
Wanasema kuona ni kuamini. Sisi uwanja wetu huu uliwekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwezi wa 8 mwaka 2022. Watendaji kwa maana injinia na timu yake na mkandarasi walimwahidi Mheshimiwa Rais mwaka wa 2023 mwezi Agosti kiwanja hiki kitazinduliwa, na kwa itifaki anayepaswa kufungua au kuzindua ni Mheshimiwa Rais. Sisi kama viongozi leo tumekuja hapa kuona yale walioahidi wanatekeleza. Naamini wote tunaona kwa macho kazi inaenda kwa kasi kubwa, na ametuhakikishia kabisa Agosti mwaka huu hapa ndege ya kwanza kubwa itatua, ukiacha hizi ndogo zinazotua sasa. Kwa hiyo sisi tunawaambia watendaji hongereni sana, mkandarasi hongera sana, lakini tunaomba wasibweteke, waendelee na kasi hiyo hiyo. Sisi ikifika mwezi wa 6 tutakuja tena, ikifika mwezi wa 7 tutakuja tena, ili tumwandae Mheshimiwa Rais aje azindue uwanja huu. Uwanja huu una manufaa makubwa sana kwa mkoa na taifa zima kwa ujumla. Ndio lango la utalii.
Watalii kusini Iringa. Sasa huwezi kuwa na watalii unawaita kutoka nje, hauna kiwanja madhubuti cha kutua ndege au kupaa ndege. Kwa hiyo hapa sisi kama Iringa tumejipanga, Karibu Kusini inatekelezwa kwa vitendo.